Kama ni kunywa tu na kunywa, na sijui maana yake ni nini. Mwandishi, uwe na habari hizo. Alikasusu ni kinywaji cha kawaida sawa na soda. Hawa wanakuambia sijui kuna nguvu, kuna nini, uongo mtupu. Na kunywa tangia nimekunywa alikasusu sijaona tofauti ya maisha yangu ndani ya nyumba.
Lakini siji hapa kusema kwamba labda hii alkasusu inaongeza nguvu. Kama huna huna tu.
Mimi naitwa Kijuju, ni mkazi na mzaliwa wa Mafia. Mtaa wangu huu hapa wa Majengo. Baada ya shughuli zangu kumalizika au nikiwa na nafasi kidogo, nakuja sehemu kama hii ya Alkasus, nakutana na watu design mbalimbali, wanakuja eneo hili kuja kupata burudani na wengine wanafuata tu story. Kwa hiyo hivi ni vijiwe ambavyo kama vijiwe vingine, wengine wanabadilisha mazingira. Mtu anaweza akawa ofisini akimaliza na kwenda kwenye baa akawa anakunywa yeye baa. Sisi ambao sio walevi wa vitu kama hivyo tunakuja zetu hapa sehemu hii ambayo inapikwa alkasusu, kahawa, pana juisi hapa. Kwa hiyo ni sehemu ambayo sisi ni maskani yetu ya story. Kwa hiyo hapa kuna story za aina nyingi. Tukikutana, kuna wengine wanazungumzia uvuvi, wengine wanazungumzia biashara, wengine wanazungumzia kilimo, wengine mambo mengine. Kwa hiyo ni sehemu moja kama maskani. Kwa hiyo mambo mengi yanapatikana hapa. Kwa hiyo nami nafurahia sana nikiwa nafasi yangu sina shughuli za kufanya, na kuja zangu hapa naongea, napata kinywaji kiburudisho, kimaliza naondoka zangu. Kama nilivyosema ni story tu kuja hapa na viburudisho, kwamba hizi kahawa si tumezikuta toka wazee wetu wanakunywa. Kwa hiyo si tunafuata hapa tunakunywa kahawa. Kimeongezeka na hiki kinywaji cha Alkasusu sasa hivi. Wengine wanasema kinawasaidia kiafya. Kwa hiyo na mimi nakunywa, lakini sijajisikia afya kusema labda imenisaidia Alkasusu kwa afya fulani. Nakunywa tu kama kiburudisho.
Mimi bwana naitwa Lumba Juma Bakari Muhammad Mjohi Fungo Bweni. Pale Bweni napatikana kwenye kitongoji kimoja kinaitwa Longwani. Kuna kasehemu kidogo inaitwa Mablaka. Mablaka Kiarabu ni watu wenye fedha, wenye nguvu nguvu hivi fulani. Lete habari zako Mawio. Nini hoja zako? Alianzisha, alikuwa hana kazi tu. Abdalla Biola yule pale yule kazi hana, kaona aweke Alkasusu atapata hela, ndo kuanzisha. Na Alkasusu imevuma, ina nguvu. Maanake sasa hivi ukitaka kupata pesa Mawio, useme mimi na dawa ya nguvu za kiume, wewe pesa uziwezi. Sasa hii ndo alipoanzisha. Lakini mimi na wito moja Mawio, urushe watu wasikie. Mafia sasa hivi imefikia mahala vijana wa kimafia tumeshatekwa katika kazi zote, hatuwezi kufanya kazi. Leo mkulima pale unapeleka soko Njinga, yuko Msukuma, ndio inaleta ndizi, ndio inaleta viazi. Ukenda bahari we wako jani pamoja na Makonde, ndugu zangu, yuko wapi yule Makonde? Ukenda kwenye kusafirisha miti wapo kule Wandengereko. Sisi imekuwa watu wa mafia, hatuna kazi yoyote, haswa hapa Kilindoni. Huko vijijini wanapambana pambana hivyo, lakini hapa Kilindoni hakuna dili lolote.
Wakulaumiwa nani?
Sasa mimi nasema tujitahidi, tujitahadhari, tujitathmini.
Wakulaumiwa nani?
Mimi naitwa Hassan bin Ahmad Batawi, natokea kijiji cha Kirongwe, tarafa Kaskazini, kata ya Kirongwe. Na hapa napokuja huwa nikija hapa Kilindoni, mara nyingi hupenda kuja hapa kwenye kijiwe hichi kinachouzwa Alkasusi. Hii Alkasusi mimi kwenye faida yangu inaipenda sana, kwa sababu inanisaidia kwenye mambo mengi kiafya yangu, lakini pia napata kubadilishana na wenzangu hapa mbalimbali, naonana na watu aina mbalimbali, napata mawazo na fikra na mada tofauti tofauti ya maeneo yetu kwenye nchi yetu.